Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu zimekubaliana kuitisha haraka mkutano wa tume ya pamoja, yani JPC, ili kuendeleza ushirikiano baina yao katika nyanja za kidiplomasia, kiuchumi na kiusalama katika ukanda wa bahari ya Hindi. Makubaliano hayo yamefikiwa wakati wa mazungumzo yaliyofanyika mjini Abu Dhabi baina ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi na Waziri wa Nchi na Ushirikiano wa Kimataifa wa Umoja wa Falme za Kiarabu Reem Al Hashimy. Baada ya mazungumzo hayo, Waziri Kabudi ameelezea manufaa ya ziara hiyo ya siku 2 katika Umoja wa Falme za Kiarabu.
Kubwa ambalo tumezungumza ni kuhusu maonyesho makubwa ya kimataifa yatakayofanyika Dubai mwaka kesho, yani 2020, yanayoitwa Expo 20, ambapo Tanzania imealikwa kushiriki katika maonyesho hayo, na katika mazungumzo hayo Tanzania imepewa ishiriki katika moja ya themes za mkutano huo, ambao moja ni kuhusu fursa, nyingine ni kuhusu uwezeshaji yani mobility, na nyingine ni kuhusu sustainability yani uendelevu. Na sisi katika eneo hilo la mobility au uwezeshaji, mambo makubwa ambayo tutayaangalia katika teknolojia mpya ya ulimwengu ujao ni kwenye mambo ya miundombinu, mambo ya biashara na mambo ya utalii, ukizingatia kwamba asilimia 32.5 ya Tanzania yote ni ardhi iliyohifadhiwa ama hifadhi ya misitu au national park, yani mbuga za wanyama au game reserve au maeneo ya nature reserve. Kwa hiyo Tanzania itashiriki kikamilifu katika maonyesho hayo na wao wamejitolea kusaidia katika kila kitu, ikiwa ni pamoja na kutupa banda ili tuweze kuwa na maonyesho mazuri ambayo Tanzania itashiriki.